Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya ziara Unguja na Pemba. Katika ziara yake, maeneo mengi aliyopita alikutana na malalamiko ya wananchi juu ya huduma za mawasiliano. Sasa swala la mawasiliano ni jambo la muungano, linashughulikiwa na wizara ambayo mimi naisimamia, lakini pia linashughulikiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi hapa Zanzibar. Sasa Rais Mwinyi akaagiza tufanye utafiti, tuchukue malalamiko yaliyotokana na ziara yake, tuyafanyie kazi ili tutatue tatizo la mawasiliano kwenye maeneo yetu. Baada ya maagizo yake ukafanyika utafiti na wenzetu wa TCRA, mamlaka ya mawasiliano, gari lao mnaliona lile pale kubwa lile lenye dude juu pale, wale ndio wanahusika na kujua mawasiliano yamekaaje, na tunazunguka nao pamoja na kuendelea na minara na mambo mengine, lakini pia wanaendelea kupima na kuona kiwango cha mawasiliano kwenye maeneo yetu. Ndio maana tuko nao hapa. Sasa wao wakashirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote unaitwa UCSAF, wakakubaliana, tukafanya tathmini ya maeneo, tukaona visiwa vya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba wanahitaji minara 42 walau kukidhi kwenye yale maeneo ambayo Rais wa Zanzibar alituagiza kuyafikia. Moja ya maeneo hayo ni hapa Mchanga Mdogo. Kwenye kisiwa cha Pemba tuna minara 13, minara 6 kaskazini na minara 7 kusini. Kwa hiyo jumla minara 13. Huu ni mmoja ya hiyo minara. Baada ya kufanya tathmini, wenzetu wa mfuko wa mawasiliano kwa kushirikiana na Zantel ambayo sasa imeungana na Tigo, ndio maana mnayaona magari ya Zantel na viongozi wao wako hapa, tukasaini mkataba wa makubaliano ya wao kujenga hii minara, sisi kupitia mfuko wa mawasiliano ambayo ni taasisi inasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukatoa fedha, tumeshirikiana nao ili minara hii ijengwe. Kwa hiyo mnara huu mmojawapo ni katika hiyo minara 42 kwa visiwa vya Zanzibar na Pemba, minara 13 kwa Pemba, minara 6 mmojawapo kwa kaskazini ni huu hapa wa kwenu. Na iko mingine tumepeleka maeneo mengi, nilikuwa nasoma taarifa, tumepeleka minara mpaka Ngomeni, kisiwa cha Fundo na kwingine kwingi. Tunataka kila Mtanzania aweze kupata mawasiliano popote alipo. Sasa huu ni mwanzo, tumekuja kutekeleza, lakini wenzetu wa TCRA wanaendelea kupita na gari yao kuangalia, tuone baada ya kuwasha hii minara hali itakuwaje. Kama kutakuwa bado kuna maeneo bado kuna usumbufu, ni ahadi ya serikali zote mbili, ya Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kutakuwa bado kuna mahitaji ya minara, tutarudi, tutakusanya nguvu, tutajenga minara ili kila mtu apate mawasiliano popote alipo. Tunataka hata ukiwa baharini ukipata matatizo unaweza kupiga simu tukaja kukuokoa. Hiyo ndio nchi ya wastaarabu. Dunia ya leo bila mawasiliano maisha hayaendi. Kweli si kweli? Kwa hiyo tumekuja kukagua. Tumeangalia jana Unguja na leo tutakagua Pemba, lakini kwa taarifa tuliyoipata, kwanza tumeridhika na kazi nzuri iliyofanywa. Mkandarasi, na kushukuru na kukupongeza. Ninasimamia nchi nzima, bara na visiwani, na taarifa zake. Mkandarasi huyu ni katika wakandarasi bora nimewahi kuwasimamia. Kafanya kazi nzuri kwa muda mfupi sana. Na mimi nadhani mtu akifanya vyema vizuri akapewa kazi nyingi zaidi.
Ni mtu akifanya vibaya mnanijua, sishindwi kumsema hadharani. Ila huyu kafanya vizuri. Nyie mnajua kazi imeanza muda mfupi sana. Kazi hii ilikuwa ifanyike kwa miezi 9, lakini imefanyika chini ya miezi 4. Amekata miezi 5. Mkandarasi na wasimamizi nawapongeza sana. Lakini hili limewezekana kwa sababu ya uhodari, uzalendo na ujasiri wa Dr. Mwinyi, rais wa serikali ya Mapinduzi. Tulipotiana saini mkataba wa makubaliano, tulikwenda ofisini kwake tukamwambia, Rais, mradi huu utatumia miezi 9. Katika 9, miezi 6 ya vibali na vibali vya serikali yako. Sasa uamuzi wako, ukitaka tumalize mapema, piga shortcut tupate vibali mapema. Akaniambia hilo dogo, wanaotoa vibali wote chini yangu. Akawaita akawaambia nataka kwa mwezi mmoja vibali vyote vitoke. Basi mambo yameenda. Nikagundua kumbe inawezekana. Sisi wenyewe serikalini wakati mwingine tunajikwamisha wenyewe.